Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad, leo ni furaha tena kwa taufiki yake kutujumuisha katika kikao kama hiki cha al-usbu'iyya cha kila wiki, kikao kenye jina zuri tamu la kupendeza maarufu kinachojulikana kwa jina la Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Na hili ndio lengo kuu, na ndio tunapokuja hapa, slogan ya chairman wetu aliyotuatia na anatufundisha na anatukariria kila siku ni here we are ready to serve Allah mpaka mwisho, is a do or die, is not over until we win. Inshallah ni future ya kutuonyesha miangaza kwa kuwaleta speakers tofauti hapa wanaohudhuria ili kutupa fikra namna gani tutabadilika, namna gani tutaongoka, namna gani tutafaidika, namna gani tutaweza kuiona future yetu katika siku za mbeleni. Leo hapa tuna bahati kubwa mno, tumetembelewa na al-allama katika mashekhe maarufu katika da'wa, Sheikh Omar Muhammad Al-Ahdali. Sheikh Omar Muhammad Al-Ahdali ni mudir wa Markazul Imam Nawawi iliyoko Jomvu. Ni markaz ambao yeye ndio anaiendesha pale sehemu za Jomvu. Ni daia wa kuzunguka katika sehemu mbalimbali kufikisha kalima cha la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ambarikie ndugu yake maarufu, yeye na family mzima wote ni wanazuoni, kuanzia kwa mababu zao na mababa zao na wao vijana, kazi yao ni la ilaha, wako kwenye da'wa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatakabalia katika hili inshallah. Sheikh Omar, karibu sana katika klasi yetu, na kabla hatujamkabidhi Sheikh Omar au kumpatia chairman amkaribishe rasmi Sheikh Omar, nina matangazo mawili ambao nataka kuyaeleza hapa leo. Tangazo la kwanza kabisa, next class inayofuatia au next Friday, aljumaa alqadima, Ijumaa itakaokuja, tutakuwa na ile klasi ya kupeana zawadi. Kwa hivyo somo litakalotolewa hapa leo kuwa makini sana na somo lililopita la kutoka kwa ndugu yetu aliyokuwa hapa Taib, ndugu yetu Taib, somo lililopita muende mulirudie vizuri, liko kwa Ihsan na liko kwa channel ya Abu Shuraim. Kutakuwa na masuala na tutakuwa na Sheikh Ali Kah the Green, tutakuwa na The Green pia atakuwepo. Ile ukiulizwa suala ukijibu unapata zawadi. Hii iko famous sana, tunaijua vizuri sana, si tunaijua hiyo? Si mnaijua hiyo? Ama ina haja ya kuelezwa? Vijana wanakuambia tunaijua hiyo. Kwa hiyo mwaijua inshallah. Tujiandae hili somo la leo tuweze kuwa makini sana. Jambo la pili, kuna hizi karatasi hapa ambazo tutazigawanya mwisho wa class. Hizi ni questionnaire ambazo tunaomba utueleze yale matatizo yako wewe kama mwanafunzi wa klasi zetu za Mandhry Motivational Class, utueleze lile tatizo lako. Kisha next week ama anytime waweza ukaniletea mimi au ukamfikishia chairman babu, haswa mimi niko hapa, ama ukampatia Engineer Ibrahim ukafikisha kwa
Fanye channel moja Ijumaa akija wote wazilete hapa.
Taib. Chama anasema Ijumaa itakaokuja yule ambaye atakuwa amechukua hii karatasi na amejaza, Basi Ijumaa ukija uje nao utukabidhi. Karatasi hii ni kutaka kujua yale matatizo ya vijana wetu wanaopitia majumbani kwa wazazi wao, changamoto mnazopitia. Eleza pale, mimi napitia changamoto hii na hii na hii na hii na hii na hii, naomba kusaidiwa mawazo, nifanye vipi nijinasue na changamoto hii. Wewe wapitia changamoto, una rafiki, pengine rafiki yako ana tabia hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, zieleze zile tabia. Je, mimi nitaweza kujinasua vipi na rafiki huyu? Wewe una changamoto kwenye masomo, mimi niko shule, shule ninaosoma basi mimi nina bidii, lakini nina mwalimu ako na tabia hii na hii na hii na hii na hii. Mimi nina marafiki zangu kule shule wako hivi, lakini mimi niko hivi, nifanye vipi ili niweze kurekebisha na mimi? Kama una shida yoyote, kama una shida yoyote. Kuna wengine mvibarobaro babu hawa, pengine mtu anaweza kukwambia mimi bwana nina mwanamke nampenda, sasa mfanye vipi? Pia tuambie, tutakupa suluhisho sisi. Allahumma salli. Kwa hivyo yani ni kufahamisha wewe zile changamoto unazopitia. Mwingine anaweza kusema mimi bwana nikifika katika mazoezi husahau hata masomo, nifanye vipi? Ile changamoto ambayo kwamba uko nao tueleze. Bwana mimi nina tatizo la kuhudhuria ibada na kwa sababu hii nasababishwa na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Kwa nini si swali mimi nina tatizo kadha na kadha? Yani yale matatizo ambayo uko nao andika pale utuelezee. Mfano hata kama wewe ni mgonjwa usumbuliwa na tumbo, ustadh, mimi nina shida kuharisha, tuambie haswa, pia tutakwambia atapata dawa sehemu kadha. Yani ile matatizo ulionao tuambie. Ndio maana ya hii karatasi. Tumeelewana? Tumefahamiana? Lile shida ulionao unaopitia changamoto tuelezee, sisi tutapata kuzisoma, alafu yale masala muhimu mazito ambao yataweza kuja kufafanuliwa hapa na mtu ambaye ni profesa, yatakuja kujibiwa na utakuja kupewa mwongozo na utakuja kupewa suluhisho kutokamana na tatizo unalopitia kupitia Profesa Dr. Mujahid. Hizi mtakazoandika zitamwendea nani? Dr. Mujahid ndiye atakayekuja kujibu masuala kama haya. Na kama kuna mengine pia tukiangalia kuna suala la husu daktari linahusu, tutaangalia daktari gani atakuja kutueleza tatizo ya masuala kama haya. Hivi ndivyo tunavyotaka kuweza kuwajua hawa vijana wetu wana fikra gani na changamoto zipi wanazopitia. Nafikiri tumeelewa, sio? Vijana mmenielewa? Taib. Moja kwa moja tusisahau kwamba wale wanaotupatia zile kutuunga mkono katika klasi hii ili tuweze kuwapatia watoto kama hawa zawadi, wanaotuletea zile zawadi, akiwa si mwingine ni ndugu yetu Muhammad Mbarak Al-Shikeli maarufu Baji. Maarufu nani? Baji, na ni mgonjwa. Yeye hasikii vizuri leo, kwa kuwa yeye anatujali huko alipo kwa kutuunga mkono na hasikii vizuri, kwa hivyo tutamuombea dua inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahali. Tutamsomea Alam Nashrah, alafu tunamfanyia dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie sahali. Tusomeni Alam Nashrah kwa sauti moja. Ametuomba tumuombee dua, kwa hivyo inshallah tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma ashfina bishifaik wa dawina bidawaik washfi mardana marda almuslimin وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه، ونسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nairegesha mikrofoni moja kwa moja kwa Chairman Babu Ali. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nikianza kumshukuru mwanzo Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha Katika vikao hivi ambapo tuko katika mahali patukufu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akatutilia taufiki kwa vijana wetu, kwa maratibu wetu. Alhamdulillah, vikao kama hivi vimewavutia ma speakers tofauti tofauti. Alhamdulillah, leo tuko na Sayyid Omar Ahdal. Alhamdulillah, kumtembelea na kuzungumza naye na yuwazifuatilia hizi klasi zetu, akawa very impressive kumwambia mara moja akatukubali sisi. Hino ni sharafu kubwa Sheikh Sayyid Omar leo kuwa na sisi hapa. Mungu akubariki mahali unakotoka, toka mbali umekuja na wanafunzi wako hapa. Mungu insha Allah katika kikao hichi insha Allah kilete manufaa kwa watoto wetu, kipae na kila mmoja atakuja ataaishi katika hino topic ya leo ambayo sehemu tano za maisha atatuelezea tuishi katika sehemu hizo insha Allah. Mimi nitaka kukuhakikishia tu vijana wetu hapa, hayo ulokuja nayo insha Allah taala, hawa wako very very watoto tayari wako katika ndia ya kuyapokea yale ulionayo. Kwa hivyo mimi ni kuoneshe tu, tumuoneshe mgeni wetu leo msimamo wetu uko vipi, basi na yeye alokuja nayo atayamwaga yote insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Vijana mwajua naelekea wapi mimi? Trial manzo, najaribu manzo. Subhanallah. Na wageni hatutaendelea mpaka na wageni pia walokuja, tuwe pamoja katika ridhi moja insha Allah. Mikono juu, maneno mazuri, maneno ya submission kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna no need to feel shy kumwambia Mwenyezi Mungu mimi niko tayari kukutumikia wewe. Hakuna haja kuona haya kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, Takbir. Subhanallah, Subhanallah, mashallah. Holi iko live sasa. Anto Quran. Ngoja tumesahau, nikikwambia kaa hapa kila siku.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi al-mubdi al-mu'id fa'al lima yurid awjada al-khalqa wa huwa alayhim shahid subhanahu al-aziz al-hamid wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil wa'di wal wa'id. Amma ba'd, nimefurahi sana kufika kwenye kikao kama hichi katika mahali patukufu, baitum min buyutillahi, nyumba katika nyumba za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na natanguliza baada ya himdi na swala na salamu kutambua juhudi za Mandhry Motivational Class, na hili ni moja katika mengi yanayofanyika kuhamasisha na kuokoa hii ni jamii, na ni kazi kubwa sana ambao inafanyika tukiongozwa na Chairman Babu Ali na Mudir Ustadh Badi wa Mandhry na Sheikh Abu Shuraim kwa dori yake kubwa, na coach kwa hapa, Coach Omi ambaye tushaonana, alikuja Markaz wakati mmoja na team, na Engineer Ibrahim na pia Dr. Ali Awes na pia Jamaluddin bin Said Aidarus, Secretary General. Hawa na wazee ambao wanasimama kufanya kazi kubwa na juhudi kubwa kama hii. Hii kazi inayofanyika saa hii ndio itaokoa baadaye matatizo tulionao hapa ndani ya Old Town. Kazi inayofanyika saa hii utaona ni talk tu, speakers wanakuja, au ni motivational tu, lakini hii itaokoa wengi na itatatua matatizo mengi baada ya miaka 10, 15, 20, mengi yatakuwa yametatuka. Maudhui nilopanga pia nikapangiwa, manake nilipanga lakini pia nikapangiwa, ni maudhui ambayo yamhusu kila binadamu. Maudhui yenyewe ni the five stages of life. Kitu ambacho nimekuja kuzungumzia ni marahil tano ambao binadamu lazima yampitikie haya marahil tano. Lakini kabla hujapitikiwa na marahil haya matano, umri wa binadamu mwenyewe huwa wapitikiwa na marahil tano. Kwa vile sitaki kuzungumza overview, yani kwa upana kwa sababu ya time, lakini binadamu ana maisha mengi yamepitia. Nikinukuu katika kitabu kizima cha Imam Haddad radhiallahu anhu, Sabili al-Iddikar wal-I'tibar fi ma yamurru ala al-insani bihi min al-a'mar, ameyataja marahil tano, na wanazuoni wengine wasema haya tano yaweza kuitwa nne, lakini yote ni marahil tano binadamu iwapitia. Marahil haya, marhala yani stage, kuanzia time fulani mpaka time fulani. Umri mdogo zaidi binadamu ambao wanaishi ni huwa duniani. Al-Habib Abu Bakar Al-Adani Al-Mufakkir rahimahullah amegawanya mara nne ambao ni sawa na zote hizo tano. Kuna marhala binadamu amepitikiwa yaitwa marhalatul azal. Al-azal, ruh toka iumbwe, na stonukuu sana nusus, Nas maana yake ni kitu kilioko juu. Tukisema nas tukusudia Qur'ani ama hadithi. Kwa hivyo sitonukuu kila kitu kwa sababu tukinukuu namna hiyo tutakwenda mpaka saa 3 usiku. Lakini binadamu aliumbwa kama ruh. Ruh imeumbwa zamani sana. Na ruh ina mambo mawili, mustaqar na mustauda, kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani. Na alamul azal ni ulimwengu mkubwa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ajua. Ila tulichofundishwa sisi binadamu katika Qur'ani ama hadithi ndo twakijua, ulimwengu wakae uliopita kabla Adam hajashuka hata kuja duniani. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu akasema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ulimwengu huu ulipita, kisha ukaja alamul ajal, ulimwengu wa time fulani, duration fulani, kutoka wakati fulani mpaka unaishia wakati fulani, yani ajalum musamma, ambao Mwenyezi Mungu yajua nani atakuja duniani lini, ataishi miaka mingapi na atauacha ulimwengu lini. Hii yote time frame inaitwa alamul ajal. Lakini wakati unapozaliwa inakusanyika mambo mawili, alamul ajal wal amal. Inakukusanyikia wewe wakati unapozaliwa ajal, yani umekuja, time yako imeanza, countdown. Tufahamu eh? Countdown. Yani kama umeandikiwa umri miaka 60, siku ukizaliwa inaanza masaa yanapungua, ile 60 unakula ile 60. Wakati unasherehekea happy birthday mwaka wa kwanza, manake minus 1 year. Tumeelewana? Tumefahamu hiyo mafumu? Yani sisi Mwenyezi Mungu amekuandikia inshallah umri wa ummat Muhammad 60 70 hapo hapo. Taib, jalia umeandikiwa 60. Kwa hivyo ukianza day 1 ni 60 minus 1 day, si ndio? Ukifika 1 year ukicelebrate 5 years, 10 years birthday yako ama nini. Na mimi siko kwa yafaa haifai, mimi nakwambia kuzingatia katika umri. Ukisherekea huwa kama ni 10 ni minus 10 kwa kile ulichoandikiwa ambacho hukijui, si ndio? Tusafiri pamoja mpaka hapo? Maana nasikia kuna mtihani utakuja. Huu ulimwengu ambao sisi tuishi ni alamul ajal wal amal. Amal manake ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika naumba binadamu na watazaana na watakuwa ardhini, malaika wakamwambia hawatotosha. Mwenyezi Mungu akasema nitawaumbia mauti. Akamwambia kama utawaambia mauti hakuna atakayefurahika, basi ulimwengu utakuwa hauna raha. Akamwambia nitawaumbia al-amal. Amal, hope. Hope ndio kitu ambaye chamfanya binadamu anaishi. Kama huna hope, ama kwa lugha nyingine huna goal, itakuwa maisha yako hapa ulimwenguni ni boring. Yaani wewe waishi tu, siku zaenda, siku zaingia, siku zatoka. Matarajio. Mtu wa kwanza anayekuwa na matarajio na wewe, nazungumza mazungumzo yangu yatakuwa mengine enda khitabu ya vijana, nyingine khitabu ya middle age, nyingine khitabu ya wazee, ili tukusanye wote. Kwa vijana hii habari hamwezi kuijua nyinyi, lakini kila mtu aulize mzazi wake. Siku ulipozaliwa kila mzazi anakufurahikia na kila mzazi alijua wewe utakuwa mtoto mzuri. Wazazi wote unafurahikiwa sana. So mimi pia ni mzazi. Ukipata ule mtoto ukimshika, wa baba watawapatia habari, unasema huu inshallah atakuwa mtu mwema, mtu mzuri. Kwa hivyo yoyote unayemuona ameingia kwenye jambo lolote sio matarajio ya wazazi wake. Hata akiwa mzazi mwenyewe hakuwa pale mahali pazuri anapofikiria, lakini mtoto wake angependa awe mtoto mwema, msomi, mzuri, anayejisaidia mwenyewe na kuwasaidia wazazi na kuwasaidia jamii. Hiyo ni amal ya kila mzazi akipata mtoto. Basi katikati tu mambo ndio wabadilika. Baada ya hapa, ambao ndio muda mfupi zaidi, kwa sababu ukiangalia wewe umeishi kama ruh Kabla huja hapa ulimwenguni miaka mingi sana, si ndio? Kuanzia Nabii Allah Adam mpaka sasa miaka ni mingi zaidi, si ndio? Mengi sana. Lakini ukija ulimwengu una the shortest period ama duration possible. Nitachanganya Kiingereza kwa sababu watoto wapate kuona mimi. Muda mfupi zaidi ni huu ambao sasa twauishi hii dunia hii. Na ndio mazungumzo yangu kuhusu maisha ya dunia. Kisha baada hapo kuna alamul amad. Amad yani ulimwengu mrefu lakini una mwisho wake pia. Huo ni ulimwengu kuanzia mtu atiwe kaburini, waitwa ulimwengu wa barzakh, wa min waraihim barzakhun, kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Barzakh manake transit, wangoja kufufuliwa. Ukitaka kujua kama watu wameishi muda mrefu huo kuliko maisha haya ya duniani, jaribu kufikiria babu yako wa 10 toka afe kwa kaburi ampige miaka mingapi? Tuseme 200. Na aliishi miaka mingapi? 50. Fanya hesabu 50 kwa 200. Yani barzakh amekaa times 4, si ndio? Na kuna walokaa maisha ya barzakh miaka 500, si ndio? Sisi hapa toka hijra ya Mtume ni 1446, si ndio? Kuna wakati Nabii Yusuf, wakati Nabii Ibrahim, wakati miaka mingi huko barzakh. Ukilinganisha na uhai wa duniani kidogo sana. Kisha kuna kufufuliwa, alamul amad yaendelea mpaka hisab, watu wanaoingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia peponi sote, amin. Na wengine kwengine kule ambao waliyadhu billahi min dhalik. Hii inaitwa alamul abad, milele, hakuna tena mabadiliko, haswa baada ya kutindwa umauti. Umauti utatindwa. Lakini sisi mazungumzo yetu tumewekewa mazungumzo kuhusu ulimwenguni huu. Kwa hivyo tutazungumza katika mambo ambao tumepanga kuyazungumzia ni kujua marahil al-khamsa katika alamul ajal wal amal. Tuko pamoja? The five stages of life hii ya duniani. Lengine katika malengo ya kikao hichi ni namna gani tutatumia wakati wetu vizuri. Husnu ightinamil waqt, wakati, falsafa ya wakati na namna gani tutatumia wakati wetu vizuri. Nyingine ni adamul ightirar bidunya, ambao ni kasiratul umr. Tusighurike na dunia kwa sababu time yake ni ndogo sana. Aya ilosomwa ambayo ilikuwa nimeipanga nisome, tutaipitia na ndio tutakaa kwenye aya hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun. Andika ya kwanza hiyo. Walahun. Andika ya pili hiyo kwa sababu kuna exam. Unajua mimi ni mwalimu, nikizungumza mpaka nihakikishe wanafunzi wamenielewa. Wazinatun, ya tatu. Watafakhurun bainakum, ya tatu. Ya nne ni tafakhur. Ya tano ni takathurun fil amwali wal aulad. Kwa hivyo five stages of life ambayo kila binadamu yampitikia hii ni laibun, lahwun, zinatun, tafakhurun, takathurun. Na ndio mazungumzo yetu ya leo inshallah. Laibun ni nini? Mchezo ni nini? Wajua lugha ya Kiarabu mara nyingine inakosa kutafsirika kwa lugha ya Kiswahili. Nitakupa mfano. Mwezi. Nitakupa mfano wa tatizo la lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Mwezi. Kiarabu kuna shahrun, mwezi. Ha? Kuna na hilalun, mwezi ulio kuandama. Kiswahili waitwa mwezi, mwezi umeandama ama mwezi gani huu, si ndio? Mwezi, mwezi. Lakini Kiarabu hii yaitwa hilalun, ikiwa ikitimia yaitwa badrun. Kwa hivyo laibun kwa mustalah ya lugha ya Kiarabu na vile ilivyokuja kwenye Qur'ani, na mbona Mwenyezi Mungu amesema hayatu innama, hakika si lingine ni hasr. Mwenyezi Mungu amefunga Hakuna lengine katika uhai wa dunia ila binadamu atakorogeka na mambo haya matano. Haya ndio shida kubwa. Ya kwanza, laibun. Laibun ni naqidul jidd. Sio mchezo, sio kila mchezo ni laibun kwa lugha ya Kiarabu. Kwa sababu sports ni riadha kwa lugha ya Kiarabu. Coach Omi, nitakuja kwenye sports, pingi sports bwana, tutakuja mada yake iko. Laibun ni nini? Laibun ni kufanya jambo lolote ambalo halina makusudio yoyote wala malengo yoyote. Kwa mfano sasa hivi tuwazungumza hapa kwenye darsa, usimame tu kisha uketi tu, utakwambia nini? Mwalimu atakwambia nini? Wacha mchezo, si ndio? Ndio hiyo laibun, yani wacha harakati au maneno ambayo hayana maksudio, hayana malengo, hayana natija, hayana faida, yaitwa laibun. Laibun mara nyingi ni marhala ya mtoto, marhala tufula. Akiwa mdogo mtoto, angalia mtoto akiwa mwaka miaka miwili anafanya harakati za kiajabu. Mfano, aweza kuchukua simu, kitu cha thamani, akakirusha kwenye balcony ama dirisha, anacheza mtoto. Au akachukua remote akafungua ama akaivunja, yaitwa laibun. Ile si sports, tumeelewana? Ile ni nini? Mchezo, lakini si sports. Yaani yule mtoto afanya harakati fulani ambazo hazina mwelekeo, hazina faida, hazina malengo, yaitwa laibun. Na sitosema mimi laibun yaanza mwaka gani mpaka mwaka gani. La, we mwenyewe wakati ukifanya jambo angalia wafanya laibun ama wafanya lahun ama wafanya kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja laib kwenye Qur'ani mara kadhaa. Na laib mara nyingi ikitajwa inatajwa kwa njia ya kutuhadharisha. Na wako watu hata watu wazima, anakuja mtu pengine anakupita mara anakupiga sikio hivi pa, ukimwambia vipi, akwambia alikuwa anakutania tu. Sasa mbona unipiga sikio langu? Akwambia alikuwa simaanishi lolote. Yaweza kuwa laibun kwa harakati au pia kwa maneno. Mtu akaja kukwambia neno tu, akwambia mbona unaniambia hivyo Sheikh? Ah, wewe mtani wangu, wewe unasema tu. Huwezi kuwa wasema tu. Binadamu haiwezekani wewe wasema tu. Wasema kitu kumaanisha au wafanya haraka fulani kumaanisha. Kwa watoto iko sana darasani, utaona mtu mara amerusha kitu kudistract attention ya mwalimu na ile concentration, si ndio? Na siku zote wanafunzi wana tabia ya kuvutana na mwalimu katika concentration, ndo anafanya ile michezo. Mchezo huu si sports. Kwa mfano mwalimu anazungumza, kama mimi hapa anazungumza, kuna mmoja aweza kumvuta tu mwenzake, manake pengine mimi nimwambie tu fulani wacha kucheza. Ukisha kumtaja fulani anasikia raha sana kwa sababu umemtambua katika lile darasa. Leo smile wote, sio? Na saa nyingine wanaagana, wanasema leo mwalimu wa maths hasomeshi leo, acha tutaangalia vile tutampanga. Atarusha huyu kitu hivi, atarusha kalamu, yaitwa laib, yani hazina distraction tu. Hata ukimuuliza wafanya nini, hata hajui wafanya nini. Laib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laib haipendi. Kwa watoto ni dharura. Watoto wanasoma kupitia laib. Ndio maana hata mtaala wa sasa CBC kumewekwa anshitwa nyingi na alab nyingi, utakuta learn and fun, watoto wa katika kucheza iweko kuwa ni masomo kabisa. Wa idha nadaytum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'iba. Kuna watu ukiwaita kwenye swala wanaifanya kama stihizai, kejeli na kama mchezo. Watu wengi wakisoma Qur'ani au nusus, watu wanafikiria aya zinakwenda kwa makafiri, lakini unaposikia muadhini pia wewe muadhini ni nadaitum ila sala. Sasa wewe Muislamu si lazima useme ittakhadhuha huzuwan wa la'iba, si lazima useme. Wewe mwenyewe hali yako na muadhini na istijaba yako ya kuingia msikitini iko vipi? Waweza kuwa wewe umeifanya ile muadhini pia ni huzuwan wa la'iba, lakini hujui. Na wewe mtu mzima au barobaro mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tukae mbali na watu hawa wenye laib. Wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Waache kanao kando watu ambao wamefanya dini yao Ni kama mchezo, hawana taadhim ya shaairi za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Shaairi ni tangavu, vitu ambavyo vatangaza idini. Wewe huna taadhim ya msikiti, huna taadhim ya ustadhi, bal tutatanganya hapa, huna taadhim hata mwalimu wako wa shule pia. Makosa. Mwalimu wa shule kwanza wa kufundisha shule pia ni mtu mzima mkubwa wako. Huna taadhim ya Qur'ani, mswahafu, mwadhini, swala, waingia kwenye fungu hili hili tu, lakini hujijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya mwisho ambayo naitaja katika Laib, ametuambia fanyeni hili muwate hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qulillah thumma dharhum fi khawdhihim yal'abun. Ukiona watu wacheza, watu wakejeli, watu hawana himma ya kusoma, qul Allah, sema Allah, yani kumkumbuke Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, rudi kwa Mwenyezi Mungu mbio, kisha waache fi khawdhihim yal'abun. Na aya za laib na lahu ni nyingi, lakini next stage, stage ya kwanza katika marahili linsania ni kathratul laib, alab nyingi. Kiumri hii ni mtoto mdogo, na mtoto mdogo anaruhusiwa kufanya laib, lakini laib zetu lazima tuwa control watoto ziwe laib mzuri. Na ndio mazungumzo ya leo, na ndio motivation ya leo. Tusitoke hapa tukachukua kinyume tukasema Sheikh anasema bwana laibun walahu bwana, acha mpumbae bwana, acha nicheze. Ndio maana utakuta mtoto mdogo anafundishwa kuchora, kukala udongo, molding na nini. Kwa nini? Learn and fun. Huko anacheza, huko anasoma. Ile laib imetiwa kwenye masomo na kwenye dini pia ipo hiyo, sio shule tu. Kama kumfundisha mtoto kutawadha, kumfundisha mtoto swala, kumfundisha kama machezo, kama leo mashindano ya adhan na namna hiyo. Watoto wanapenda kujitolea, kila wakikua wanapenda kujitolea katika mambo kama hayo. Ya pili stage ni lahu. Lahu inshighal bil khasis ani nafis. Inshighal ni kushughulika, kujishughulisha na kitu ambacho ni duni, ukakisahau kitu ambao chenye thamani. Inshighalun bil khasis ani nafis ni lahu. Na lahu time frame yake ni kubwa, kila mtu anapumbaa. Unaweza kupata mtu pia ana 45 years akwambia anapumbaa kidogo, na pumbaza roho. Lahu manake nini? Lahu wakati wowote ukafanya jambo, maksudio lile jambo wewe usahau jambo lingine. Kwa mfano, waweza mtu ukaingia kwenye lahu. Kwa mfano wasema nasikia dhiki, wacha nende nikaone mpira hapa kidogo, nipumbae. Ule mpira watarajia wewe ukusahaulishe mfano dhiki za nyumbani, au pengine kwa watu wazima pressure imepanda hapo kidogo, unasema wacha nende zangu pwani, ama wacha nende zangu nikaogelee, ni cross nenda upande wa pili, nikirudi stress za mama kidogo zitakuwa zimeshuka, maanake nikikaa nyumbani naona tutajibizana. Lahu washughulika na hii kuondoa hii. Lakini tatizo ya lahu, wapumbana kitu gani kuondosha kitu gani, au kujisahaulisha na kitu gani? Hapo ndo matatizo yapo. Je, mimi nikiwa na stress, nasikia dhiki, nakimbilia kwenye raka mbili, wewe wajipumbaza na swala kwa kitu ambacho ni kikubwa kuliko ile stress ulionayo. Au mimi nikiwa na stress namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, oh, hapa wewe nda vizuri. Au nikiwa na stress mimi nasoma Qur'ani, nikisoma Qur'ani moyo wangu unaburudika. Au nikiwa na madeni mingi narudi kwenye Qur'ani, au nakithirisha la haula la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, au dhikri au mfano wake. Una counter attack ile lahu, usitoke ukawacha kitu kikubwa zaidi kwa kupumbaa Na jambo duni zaidi. Nitakuja kwenye lahu kidogo, nitakaa hapa. Narudi kwenu sasa. Moja katika pumbao maarufu, kuna mapumbao aina mbili. Ima pumbao passive, passive yani nakaa naangalia, mfano movie, series, si ndio? Tuko pamoja? Sawa na pumbaa. Sisi tutakuja hapa, series gani waangalia? Movie gani waangalia? Kwa sababu ziko movies mzuri mzuri na series mzuri mzuri. Kuna series Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, very nice series, wonderful. Hajjaj bin Yusuf kwa kina Abdul Malik bin Marwan, oh, utapumbaa vile vile waangalia screen, lakini wapumbaa na nini? Twende kwa mzee mzima, mzee wetu PS5. Napumbaa na PS5, nacheza game gani? Games, kuna games, falsafa ya games, kuna jambo moja tu zuri kwenye game. Mwanzo, uharaka wa kusolve problems. Mimi hakuna kitu nitawaambia haramu mutlaqan wala halali mutlaqan. Mimi nitawapa mawazini ala manhaji alwasati, manhaji ya kati na kati. Kuna games ambao la bas wacheza kama game gani? Haina shooting, haina killing. Kama gani? Ha? Word search. Word search. Mzuri, ile ni kama Scrabble, sio? Ehe, nyingine haina madhara, ni kidogo kuna English, utajua new English words eh? Hebu nitajieni games za kisasa FC 25 hivi. Ha? FIFA FC 25. Yaani na mimi niko na shida moja ya ujumbe ambao nataka kutoa. Video games. Wazazi wengi pengine hawajui hii story. Mimi muda wangu mwingi nakaa na youth. Hata nimekuja na youth. Si mnaona ninakuja na youth. Hawa ndio jamaa zangu. Most of the time na spend na youth. Wana habari nyingi sana watakupatia hawa jamaa. Katika video games, na nawasihi watu wa video games, si mzuri, siwaambii video game ya fai fai la, lakini kuna kitu yaitwa loser pay winner stay. Jamaa wacheka hapa. Loser pay winner stay inawafanya yani kila mtu anachukua moja na wa pili wanacheza. Mimi nikishinda, wewe ulo lose walipa yanko na yangu. Kama ni 20 per game, nalipa 20 20 40. Anayeumia yule ame lose game na yeye ndo ananilipia mimi nilo win. Kwa hivyo yule winner ana stay bado, anakuja mwingine mpaka ang'olewe, yeye ndo atalipa. Hiyo ni namna ya gambling. Ni namna ya nini? Gambling. Si vizuri. Ukienda lipa yako mwenyewe, lipa game na mwenzako alipe game, ala Allah. Tumeelewana? Na hii inamfanya mtoto maskini mwingine hajui vizuri kucheza, anakwenda anachukua pesa nyingi au anajinyima pesa yake ya break na lunch kwa sababu ana video game jioni. Mimi nimetizama silsila ya mihadharat hapa, video game PS5 ni moja katika addiction kubwa ya youth. Sisi tuogopa na wengi wametusaidia, wamezungumza kuhusu mihadarati kama Sheikh Taib na wengine, lakini video game, na tutakuja namna gani tuweke dhawabit. Na saa ingine hizi vitu bora viwe nyumbani uvicontrol mwenyewe. Mtashangaa kitu expensive, kwa nini ninunue? Akienda nje huna control, hujui wafanya nini na namna hiyo. Na games zina addiction sana, ni lahu kubwa sana kwa hii age, ikiwemo shooting games kama Fortnite, kama GTA 5, COD, Warfare, Modern Warfare, nyingine. Jamaa wacheka kweli kweli hapa, eh? Waona wamekuwa hai wote hawa. Sasa nimeingia ground, sasa niko bedroom yao, sasa wako live sasa. Kama walikuwa wanisikizi sasa hivi watanisikiza. COD na vingine hatufai kuzungumza games za watu kwa sababu zile zina protection na nini, lakini shooting games zina athari moja ambao wanazuoni wa dini, hata sisemi wa saikolojia.
Mtu anacheza na ile, ukicheza adrenaline inakuwa juu sana sana. Ukitaka kujua kama uko nayo nyumbani, mzimie game katikati ya game. Mtoto wako anakuchukia moja kwa moja. Kwanza reaction yake hakikisha umemrekodi na video. Anakuwa kama nusu wazimu. Nusu wazimu. Manake yuko hata si lahu tena, ni over lahu, manake he is taken kwa sababu adrenaline ile dopamine iko juu sana. Concentration yake kwenye brain yote iko pale kwenye game. Ama umeme ukate, KPLC wakusaidie, utaona ile kelele. Ukiwa mtu ambaye wameangalia moja katika matatizo shooting games sana, wale wametuwekea pia tuzoee killing na kuona blood killing, na wajua ukishoot kwenye head wapata head point, points nyingi zaidi, si ndio? Siku hizi imefikia, tuko na experience, siku hizi imefikia mtoto hataki zawadi. Akwambia baba, nikipita mimi kwenye exam, ukimuuliza ataka zawadi gani, atakwambia ninunulie bucks. Bucks ambazo zinatumika kwenye Fortnite. Hii ni pesa walipa kweli. Kisha mtoto walipa, waingiza kwenye akaunti yake, kisha kwenye ni pesa hakika. Wewe utatoa pesa kabisa $10, $20 yategemea. $50 wengine watoa. Lakini yeye ataibadilisha kwenye vitu ambavyo viko pale kwenye game havina faida yoyote, kisha atanunua skin nini, si ndio? Wote waitikia. Tuko pamoja sasa. Lahu. Lahu tatizo lake umri unapita, unashika kitu ambacho unakuwa na hamu na kitu ambacho ni khasis, hakina maana yoyote, lakini unawata kitu nafis. Kwa wanafunzi unawata kitu na chenye thamani kama kipi? Unawacha kuandika homework yako kwa sababu ya game. Hii ni lahwun madhmum. Unaacha kumtumikia wazee, ready to serve our parents. Niko hapo. Si tunasema sasa hivi? Huwezi ukiitwa, hakuna anaitwa katikati ya game anawacha game. Ainue mkono, hakuna. Si rahisi. Unawacha kitu kitukufu ambao kina thawabu. Unaacha kuandika homework, unaacha kutumika, unaacha kufanya kheri. Watakiwa uhifadhi hapa madrasa sura fulani, huwezi kutwalii, huwezi kuhifadhi. Lahu hii ni madhmum. Kwa wazazi lazima tu control lahu. Screen time ya watoto, YouTube ya watoto, video games za watoto ni lazima tuwakontrolie. Kama hatuweki dhawabit nyumbani, basi hii lahu itawachukua na itawafanya performance yao ishuke baada ya muda. Yale matarajio yako yote ambao watarajia, mtoto hana kitu. Na wako watoto very bright, na wako very bright pia kwa games, lakini games imejaa kwenye akili yake kuliko masomo, anashuka performance ya masomo. Tukisema masomo twasema madrasa na skuli, hatubagui. Lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi lahu. Dharhum yaakulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal. Waateni wale makafiri, wale wastarehe na waghurike, iwatukue wao al-amal, kwa yani sisi tutapata tu. Na wako pia vijana wanasema mimi nitapita tu exam shaizoea, hivyo mimi niko sawa tu. Wengi tu wako hivyo, hasa ma bright wana madharau kidogo ya exams. Yule kidogo ya kustruggle huwa anafanya bidii kuhakikisha exam iko sawa. Mwenyezi Mungu amewasifu watu ambao ni waja wema, rijalun la tulhihim, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Unaona? Kuna watu, na rijalun si lazima iwe wanaume tu. Kuna watu ambao hawachukuliwi na nafsi zao, hawapumbai wao kwa biashara wala kitu chengine wala familia wala nini, an dhikrillah. Hawaati nafis kwa sababu ya kufuata khasis. Muda umeenda sana. Azina, Zina lahu kidogo inakuja, hii ni stage mpaka adolescence na kwenda hapo, na pia unaweza kuchukuliwa hata baada ya miaka hiyo, unaweza kupenda pia mtu akupumba. Zina ni mapambo. Mtoto akifika adolescence, wa kike wa kiume, anaanza kujitambua yeye kuwa ni boy, anaanza kuwa man. Kidogo zile nguo ambao chochote ulikuwa ukimpatia alipokuwa mdogo anavaa, sasa hii kidogo anajaribu kwenda kwa style, anajaribu kuiga style zingine, pia pressure, anajaribu kujipamba, anakuwa smart zaidi. Akienda zamani miaka yote mpaka alipofika miaka mfano 12, waenda naye wamwambia kinyozi kawaida, anamnyoa tu 0.5 all round, sio? Akifika 13 anakwambia, akiwa mzee yuko anamwambia yule mwenye kumnyoa yule, tuliza kidogo, ngoja mzee atoke. Mzee amnyoe mzee kwanza, birrul walidaini akwambia hiyo, mnyoe mzee atoke aone kidogo, akwambia waanza kidogo hapa chini pandisha, kwa sababu hajaona ni mapambo, ataka kujipamba. Mtoto wa kike akianza kujitambua pia adolescence, anaanza kuchagua kitu ya kuvaa, kujipamba kidogo. Kwa vile utamzuilia hawezi kuweka makeup na lipstick, lakini kidogo atakuwa na lip balm hivyo kidogo, lip shine kidogo, kwa sababu ya zina. Na zina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi binadamu maumbile yetu, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Maana mwanamke maumbile yake na dasturi yake yenyewe ni pambo. Walbanin, watoto wanapamba nyumba pia. Ikiwa hakuna watoto, ikiwa wana watoto, watoto wanaleta warmth na pambo pia la nyumba. Yaani binadamu ana mili katika mambo kama haya. Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, kwa lugha sasa tutasema twapenda pesa. Walkhayli almusawwama, hatutatafsiri farasi kwa hapa. Walkhayli almusawwama, zamani ilikuwa farasi ndo kipando, sasa hivi ni namna tunavopamba magari yetu. Wangapi tunao ugonjwa huo? Inue kidogo bwana, iwe juu kidogo, broad rim ajab, sio? Walkhayli almusawwama, uko hapo hapo tu, kama wewe kama yule mambo mengine. Sasa wazee wacheka kweli, akwambia Allahu akbar, akwambia hii gari bana, gari mzuri toka Japan, akwambia ipip kidogo, hii atakaoitie zile ninio hapa, toa taa hizi, weka zile za kung'ara, inue kidogo bana suspension, si ndio? Itie hivi, tie sticker hapa. Wengine nyuma mpaka waandike kitu kidogo ili ijulikane gari yangu imeingia mtaani na wal khayl al musawwam kwa lugha yetu ya sasa, maana nataka nizungumze lugha karibu ya kufahamu sisi. Wal an'am wal harth, kwa mwenye mashamba, kwa mwenye nini, wapenda ukiingia kwenye shamba lako uone green na mazao wafurahi, au mifugo kwa wale wenye mifugo. Na hii aya imekusanya kila sampuli ya zina, hakuna mtu ametoka hapa. Lakini pambo Mwenyezi Mungu amelidhibiti, amelicontrol. Na lahun Mwenyezi Mungu amecontrol, laib Mwenyezi Mungu amecontrol, sio tu kujiendea tu laib au lahu au chochote. Zina Mwenyezi Mungu asema jipambeni. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema kul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadi wat-tayyibati min arrizq. Nani aliharamisha pambo? Lakini kwa mipango, kwa dhawabit. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amepamba mbingu. Inna zayyana as-samaa bizinatinil kawakib. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anapenda mapambo. Lakini wala yubdina zinatahunna. Jipambeni wanawake, lakini kwa namna fulani na control fulani, msitoke mkadhihirisha pambo lenu, mipangilio. Pia wanaume mwataka kujipamba, taib, khudhu zinatakum inda kulli masjid, nendeni mkiwa mmejipamba mkienda msikitini, msiwe mna harufu za kitunguu au kitunguu maji au kitunguu thaumu. Man akala thauma wal basala fala yusalliyanna ma'ana almasjid, katika hadithi fi Sahih Bukhari. Yani dhawabit. Kwa hivyo binadamu katika stages zake ambao zamvuta an dhikrillah ni imma laibun au lahun au yuko busy na zina au tafakhur.
Tafakhur ni isti'radh qasid almubahat, kudisplay kitu au kusema jambo kalidisplay kwa lengo la kuwa wewe ni bora kuliko yule ambaye hana hilo jambo. Tafakhur. Na tafakhur kuna mahmud na madhmum. Kuna tafakhur za kubalika, kuna tafakhur haikubaliki. Kwingi tafakhur haikubaliki, lakini kuna namna fulani mtu anaweza kujifakhiri na ikakubalika. Tafakhur zina tumesema ni hapo secondary life na nini kidogo, college life mapambo, pia kidogo. Tafakhur inaingiana sana mtu akianza kufanya kazi na mapato yake kidogo anaanza kujifakhiri. Waweza kujifakhiri kwa wewe mwenyewe, dhati yako, sisi ni kina nani, familia yetu ni nani, babangu nani, au kwa baba au kwa nani, namna hiyo iko hiyo, si ndio? Kujaribu kumuonesha yule mwenzako intimidation, yani kumuonesha kwa wewe si kitu, sisi ni hivi, tafakhur. Ukijifakhiri na kitu chochote ambacho wewe mwenyewe umekinunua au Mwenyezi Mungu amekupatia, huwa kile kitu kina thamani kuliko wewe. Tumeelewana? Ukijifakhiri bwana, mimi na Apple Watch bwana, mfano atufanye advertisement bwana, mimi macho matatu bwana, huwa ile simu ni bora kuliko wewe. Ingekuwa wewe ni bora kuliko simu, haingekuwa simu ina fakhri juu yako. Hiyo tumeshikilia hapo. Ukijifakhiri na kitu chochote ambao hicho kitu washirikiana na asiyekuwa Muislamu kukitumia hicho kitu, hicho kitu hakina thamani. Haya, tuanze. Tujifakhiri na nini? Mfano gari. Hali usharikuka ana, je, kunao asiyekuwa na la ilaha illallah ana gari kama hilo? Basi wewe jua, lau kama lina thamani hilo gari ambao wewe wajifakhiri nalo, basi Mwenyezi Mungu hangempa kafiri. Na tafakhur sasa hivi iko juu sana kwa sababu ya mitandao. Tafakhur sasa hivi iko juu sana kwa sababu ya mitandao. Leo kila chakula kizuri utapost, utaweka kwa mtandao. Siku kila sima hupost. Yani sisemi sima ni chakula duni, nasema tu kama kawaida. Yani siku umesafiri tu ukiingia kwenye ndege post nyingi kweli kweli. Nini umefly. Siku zile ambao huna fare watembea na mguu hupost. Utaambia leo jamani, asalamu alaykum, sina fare nini, tap tap the screen. Sio? Ufanye hivyo. Si ndio? Siku ya chai rangi huwezi kupost. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafakhurun almadhmum ilokatazwa kwa ufupi sana, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa. Msijifakhiri mkamfanya mwenzako duni. Lakini kuna tafakhur ambao ni mahmud, yakubalika. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alhamdulillah, nahifadhi juzu moja, sikia raha, warudisha himdi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tafakhur hii huwa ya kufanya wewe uhisi kuwa bado, lakini washukuru. Alhamdulillah, mimi niko madrasa mpaka sasa. Alhamdulillah, mimi ustadh wangu ni Ustadh Badi. Alhamdulillah, mimi nanasibika na motivational class. Sio? Alhamdulillah, sitofanya jamii tuwasafisha. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sasa hivi Mwenyezi Mungu anatukusanya hapa. Alhamdulillah, tuseme. Waweza kujifakhiri. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu walad Adam wala fakhr. Yani sijifakhiri fakhari ile. Allahumma salli wa sallim. Wa takathurun. Sasa hii kidogo ukiwa age yani ma 40 40 hapo kwenda juu. Alhamdulillah, mke unaye. Kuna wengine mashallah watu wa sunna, extension nyumba mbili tatu, wengine kaunti tatu. Watoto wako. Na hii takathurun sasa mkikaa wazee wetu mara nyingi pale barazani utasikia moja mbili kidogo, huwa mmoja lazima limtoke. Alhamdulillah nishamaliza ile flat yangu na nini. Sikwambii ile ya Chuda, nakwambia ile ya Kizingo bwana. Ile ya Kikambala nilimaliza mwaka jana bwana. Sio?
Takathur, unajikuza manake mtoto wangu afanya hivi, alhamdulillah, mimi mtoto wangu kadhaa kadhaa kadhaa, wajikuza ima kwa mali au kwa watoto pia. Kwa watoto namna gani? First born wangu amefanya medicine, he is a doctor mashallah. Second born alhamdulillah 7 nampeleka Ukraine ama wapi, yafanya kadhaa, na watatu anafanya law, na yule mmoja yeye mwenyewe tu kwa passion yake ametaka kufanya BCom, lakini mimi nilikuwa nataka afanye engineering. Ha? Stories za wazee hizo, watoto hawana stories hizo, sio wazee wangu, adi story hizo adi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuna shida ukiwa nazo, lakini Mwenyezi Mungu asema alhaakumut takathur, shida ni isipatikane kupumbaa an dhikrillah, wala isipatikane mufakhara, wala usijione wewe umekuwa bora kwa sababu ya vitu ulonavo au mali au watoto au mashamba au nini. Na kwa watoto nao usijifakhiri ama ukawa na ujbu, kujiona kwa wewe. Saa ingine unakuwa na ujbu kwa kuhifadhi Qur'an, na saa ingine hafidhul Qur'an asomeshwa na mwalimu wake, mwalimu wake si hafidhul Qur'an, mwalimu wa taalim mfano, anajiona yeye bora hata kuliko mwalimu, lakini yule mwalimu ana fiqhi, ana usulul fiqhi, ana mustalah alhadith. Wewe uliohifadhi Qur'ani huna, wewe mwanafunzi bado. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza alhaakumut takathur, je, mtapumbaa na wingi huu, hata zurtumul maqabir, mpaka mufike makaburini. Na aya ni nyingi, lakini kitu ambacho namalizia mazungumzo yangu ni kuwa kuna vitu viwili maumbile yake ni fitna kwenye Qur'an. Amwal, aulad, hizi ni fitna la mahala laha, hakuna namna utakavyozipeleka. Yani Mwenyezi Mungu akikupa mtoto fitna. Pengine utajiuliza, mimi sijafitiniwa na mtoto wangu. Mara ngapi msimama na mtoto wako na wakati mtoto ana makosa? Ha? Mtoto ampewa suspension shule kwa jambo baya, unkwenda mkali kweli kweli huko. Fitna, fitini. Na mambo mangapi? Mara ngapi watoto wamewatetesha ndugu, wamewatetesha nini? Fitna. Na mali lazima. Lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea dhawabit ala manhaji alwasati, manhaji ya kati na kati, vipi tuta mali yasitufitini na vipi watoto yasitufitini, pamoja ni kuwa ni fitna. Ama uadui, Mwenyezi Mungu hakusema uadui wa moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uadui asema inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum, baadhi si wote. Na azwaj ni mke na mume. Watu wengi tunatafsiri tunasema mke fitna, mke sijui, hata wewe pia ni zauji. Tumeelewana? Saa nyingine fitna ni wewe mwenyewe mwanamume, na saa nyingine wewe ndio umetia hiyo fitina ya kutetesha. Kwa hivyo ni baadhi wake au mume kuwa adu, au ni baadhi ya watoto kuwa adu. Atakuwa vipi adu? Siku ya Kiyama. Hukumlea vizuri, mtoto amepotea, amefanya nini? Siku ya Kiyama atasema ni babangu aliniatisha shule, aliniatisha madrasa kwa sababu ninafika grade 6. Ni babangu nilipofika grade 9 ananiambia nisende tena Mandhry madrasa. Adui. Wewe mwenyewe umemtengeneza awe adui. Ar-riyadha fil Islam, kwa sababu naona coach Omi hapa ananiangalia, nitaja sana masala ya laib. Ar-riyadha ni sports. Sports ni matlubun katika Uislamu, kitu chatakiwa kwa sharti alla tulhikum an dhikrillah, bas. Na sports yenyewe isiwe na maasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza na mfano wa boxing, wrestling, najua nitamfurahisha sana coach Omi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mereka, hadithi inayojulikana kwenye Riyadhus Salihin, na Rukana alikuwa ni kafiri, akamwambia, Rukana alikuwa na nguvu sana kupigana mereka ni wrestling. Akamwambia nikikuangusha utaniamini kwa mimi Muhammad Rasulullah? Akamwambia naam. Mtume akamwambia ajishikilie. Akaja akamshika pap Rukana chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu za watu 40. Akaambia nuidul karra, alikuwa sijajiseti, eka mguu vizuri. Akaambia sawa, haya 1 2 3 start. Chini Rukana.
Mara tatu akamwambia ashhadu an la ilaha illallah wa annaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwafundishe watoto wetu kuachilia vembe, yani shabaha. Kwa hivyo boxing na swimming iko kwenye nas ya hadithi, wafundisheni watoto wenu kuswim, kuachilia, na iko katika babul buyu, mlango mzima wa babul musabaqa, kushindana farasi kwa farasi, punda kwa punda, na kutoa zawadi. Hizi zote ziko kwenye sheria. Na katika mambo ambayo niliyoyapenda sana ni kuwa mpaka kwenye sports kuna mwakilishi wa Mandhry Motivational, kwa sababu ya kudhibiti sports isiende sivyo. Na Kochomi anasimama barabara, saa ngapi tuna swala sasa, tukate jamaa swala. Ehe, hiyo ndo sports inayotakiwa kwenye Uislamu.
Aprichi pia.
Pia wakati wa break time ana preach, anawakumbusha moja mbili, tuache miadarati, tufanye nini, tusifanye hivi, tuwafanyeni hivi.
Boxing tukimaliza mazoezi hatuende nyumbani, wataswali pale pale ndo tuelewane.
Naam. Mashallah, boxing wakimaliza mazoezi wanaswali jamaa hapo hapo, takbir,
Allahu Akbar.
dhawabit, laibun lahun zinatu, lakini mipaka na mipangilio. Na pia katika Qur'ani, hata katika kuandika kazi amesifiwa yule inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Hizi sifa mbili ni muhimu sana kwa youth na kwa kila mtu, lakini youth. Alqawi, qawi ni nguvu nguvu, ama qawi ni nguvu smart, qawi ni nguvu ilmu, qawi ni nguvu experience, na experience mzuri, yote ni qawi. Lakini al-amin, mwaminifu at the same time. Hakuna mfanyikazi ambao ni wachache hawa wa kufaa kuwaajiri kazi kama al-qawiyul amin. Khulasa ya mazungumzo, tunataka tutoke hapa tujue tuna umri mfupi, tujue namna gani ya kuweka priorities, tujue lipi twalifanya, na siku zote priority liwe ni an-nafis, lisiwe al-khasis. Priority kubwa sisi ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Priority kubwa sisi ni kusoma kwanza. Weka priority kusoma. Kufika nyumbani kitu chochote mwanzo, na swali sijaswali, niko okay, nimemaliza homeworks, study time. Kama maghrib ni madrasa, una rush, unakuja zako madrasa speed, unasoma. Sasa ni time ya madrasa, usizubai zubai huko njiani. Na hilo ndio lengo ya kufanya motivational talk ya leo. Nyingine ni almubadara fil amali saliha. Kwa vile neno tano latumika sana, nitamaliza mazungumzo yangu kwa tano kwa tano. Yaani tano yapendwa sana eh? Tano fresh, tano, tano tena, tano. Ili neno tano lapendekeza sana, latumika sana. Tusikizeni tano kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ndo nitafunga kikao changu na mazungumzo yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amwedhea mtu min ashabi Rasulillah, mimma rawahu al-Imam al-Baihaqi, asema ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza tano kabla tano. Kwa Mtume si tano tena wala tano fresh wala tano baadaye, ha? Tano now, ha? Tano sasa, tano sasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shababaka kabla haramik, ubarobaro wako upatilize kabla kuwa mtu mzima mzee, kabla mapresha haijaja, sukari haijaja, nini hivyo. Patiliza. Utaupatiliza vipi? Kwa yale ambayo umewekewa kupatiliza. Sasa ni wakati wa kusoma, soma, acha mambo mingi, acha biashara nyingi. Wewe uko shule wauza simu, wewe wauza sijui nini, kesi za simu, balaa, mambo mengi, achana na biashara. Soma, yote yatakuja. Wasihataka kabla sakamik, siha yako wakati una siha kabla hujawa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa mambo mingi huwezi kufanya. Wa ghinaka kabla fakrik, na kuweza kwako si lazima utajiri, kabla ya kufukarika. Maanake ghina ni kuweza kufanya jambo kabla hujakuwa huwezi. Fakir maanake ni muhtaji, kabla hujakuwa nafasi. Sasa wahitaji mtu akusaidie kufanya jambo.
Wa faraghaka kabla shughlik, na wakati ukiwa free utumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usingoje mpaka ukiwa mashughul. Utafika time uko mashughul mpaka huwezi kufanya mambo ya toa na huwezi kufanya mambo pia ambayo ya kusongeza wewe mbele. Wa hayataka kabla mautik, uhai wako patiliza kabla ya kufa. Akishakuja yule mzee, mwamjua Israel, akija kile chuma kikishuka, hata kama yuko nani, irjiuni la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla, kuna story. Kwa hivyo nimewaachia almarahil alkhamsa ambayo ni laibun kwa sauti watakathurun. Haya tuta counter attack vipi? Hadithi ya Mtume ya mwisho. Vipi tutajiepusha na laibun lahun takathurun? Ha? Tutapatiliza ushababu wetu kabla uzee wetu. Afla kabla ugonjwa, afya kabla ya ugonjwa. Uwezo kabla ya ufukara. Faragha yako kabla hujakuwa busy. Kuna time unakuwa busy mpaka huwezi kufanya mambo fulani. Leo una faragha, mtumikie mzazi wako. Kuna siku kazi zako zitakuwa ni uko nje, hata nyumbani watamani kukaa na kumwona mamako huwezi, watamani kumtumikia huwezi. Mambo haya matano tumeyazungumza, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika kikao hichi, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri wenye kuandaa. Poleni, muda nimekwenda sana na nimejiwekea timer, lakini naona nimechapa kama 57 minutes. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama ada tutachukua maoni, tutachukua comments, compliments, questions, answers kama time iko. Na napenda ashiriki mtoto mdogo na katikati na mtu mzima mmoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Sayyid Omar, this was a breathtaking speech. Ile pumzi juu juu mpaka umaliza leo. Alhamdulillah. Nafikiria si vijana peke yake ambao wamenufaika, hata sisi pia. Hiyo aya huwa mnasoma sana mimi, lakini leo umeifafanua, umeichambua mambo makubwa sana ambapo umetutatulia leo katika aya hino moja peke yake. Mungu akujazie khairi habibu. Insha Allah iwe itanufaisha si walioko hapa peke yake, na kila atakaisikiza klipu hino insha Allah iwe atanufaika nayo. Mwenyezi Mungu akujazie khairi kwa wakati wako na sapoti yako ambayo umekuja kutoka mbali ukaja mpaka ukatuunga sisi vijana. Haya ambayo tumesoma leo ilikuwa tutanganye klasi mbili, lakini ile material ambayo iko katika session ya leo itabidi tutaconcentrate na session hino peke yake. Wiki ijayo kama alivyotangaza Ustadh Badi, zile maswali yatakuwako na kila atakayejibu kwenye swali ile tuna cash prizes kama ada yetu hapa. Ni ngapi ni ngapi, utakuja uona wiki ijayo inshallah. Vile vile questionnaire Ustadh Badi ameizungumza hino, ni kuwa kila mmoja sasa hivi ataondoka na hino questionnaire hii karatasi. Swali ni moja peke yake. Apendelea aandike adresi, jina, simu, hakuna tatizo. Ukiona waona swali yako hutaki mwingine akujue ni nani, usiandike simu, usiandike jina, iwache pleni. Tunataka ile tatizo ambalo wewe la kuhusu, huwezi kusimama ukaja ukatuuliza au ukamuuliza mzazi wako au ukamuuliza mwalimu wako. Hino ni nafasi ya pekee leo tuipate. Tatizo gani linakula wewe, uje uandike utuulize, Na huyu atakayejibu amejitolea, Profesa Mujahid atakuwa na sisi hapa katika kutuunga kuyajibu yale matatizo ambayo vijana mko na nafasi ya pekee hino ambayo tutakuwa tumewapatia vijana. Kwa hivyo mmoja aweza Omi aweza kuzungumza, aweza kuzisambaza hizi. Naam. Basi sawa sawa. Naam, bismillah. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Sasa haya, Said Omar anaambia kwenye markazi ya Imamu Nawawi asema amentunuku kuna zawadi atakanipatia. Kwa hivyo inshallah mimi naipokea zawadi hino kwa mintarafu ya sote sisi hapa. Manake mara nyingi wanazungumza mimi motivational class ni vijana mumehuisha na wazee. I really appreciate you. Your presence leo imewavuta watu wote hapa. Kwa hivyo naipokea kwa mintarafu yetu sote insha Allah. Na ngeomba nani mzee wetu aje, Sheikh Omar, tuwe pamoja hapa insha Allah. Jazakallah. Salam.
Kwa niaba, yani on behalf of Markaz Imam Nawawi Board Committee, inshallah tawazadia. Hakuna zawadi kubwa kama Quran, na huu ni mswahafu lakini una na chapa ya Markaz Imam Nawawi kama ishara ya appreciation inshallah. Na tutarajia tutapanga na Babu Ali pia muje mtufanyie motivational talk kwa watoto wetu wa Jomvu inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi. Allahu akbar walillahi alhamd. Kama ishara ya upamoja inshallah.
Na shukuru kamati. Jazakallah khair, jazakallah khair. Said Omar, umefanisha leo klasi yetu. Mungu akubariki inshallah, na wote ambao wako nyuma yako pia inshallah. Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika yote ambayo unayatekeleza. Pia natukua nafasi hino mimi hino klasi kufika stage mpaka ikawa hawa speakers wote wanahudhuria, wanataka kuja kutulecture. Sababu ni moja kubwa sana. Tulipokuwa tuko nyuma ilikuwa hakuna atujuae sisi, lakini alhamdulillah channel ya Abu Shirem basi imesababisha kui-highlight class yetu na kujulikana na kuattract watu wote ambao wale speaker wanakuja hapa. Basi channel yake ni mchango mkubwa sana wa klasi yetu kufika hadi kama hino. Allahumma. Vile vile nikizungumzia ustadhi wetu Badi ambaye tuko pamoja kamati yetu Omi, kama anavyozungumzwa watoto wengi hapa baada ya kuwa wako kwenye sports, Mungu amjazi khairi, ameanzisha na project ya kusafisha nyumba za Mungu. Hino tutakuja tuizungumze, wale ambao waliohusika, vijana ambao wanajitolea katika kusafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni topic ya peke yake, itakuja izungumzwe hapa. Ni jambo kubwa sana ambalo nyinyi vijana mnalitekeleza. Kwa hivyo wale ambao wako nyuma yangu, Engineer Ibrahimu hapa, Jamal Aidarusi, Ali Aweso, wote hawa ambapo ni kamati ambayo ni sapoti kubwa mpaka stage kufika stage hino leo. Jazakumullah khairi. Mungu aijalie, Mungu aibariki klasi hino, Mungu awabariki wazee wetu hapo na maratibu mahali ambapo mumetufikisha sisi katika jambo la khairi kama hili. Naam.
Kuokota taka msikitini, taka, kila taka ni hurulain peponi. Huko chooni atatuzidi sana nao. Kuokota taka msikitini, thawabu yake utapewa hurul ain, yani mke peponi. Once kuna taka nini ukaokota, ni mahari Ya hurul ain peponi. Hiyo kazi hata mimi ukiwa ninio nipigie simu nije mimi nisafishe bwana. Usitunyime hiyo. Hiyo ni ofa kubwa sana. Barakallahu fikum.
بنية الشفاء ودفع البلاء وعلى هذه النية الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Kumbe waweza kuandika.